Much for joining us in Deliverance Church Umoja for that worship and that fantastic time that we have had in the presence of God. Deliverance Church International Umoja is not only online, not only on television, but now we are meeting in-house. This is our second Sunday. Come on, all of you, wherever you are, give the Lord a hand clap offering. Celebrate God, celebrate your neighbor, wherever you are. We thank God for you. We celebrate you to the glory of God and in Jesus' name. Oh, hallelujah. This morning, I want you to understand we love you, we care for you. And we are going to use a different format. I introduce my brother, Benson Kabucho, has been my interpreter for many years, and we shall work with him because we discovered as we go back in-house, there are many people who are joining us who do not understand English, and there are many people who are watching this telecast from all over the world, from Congo, Tanzania, and some parts of this world who understand the Swahili language and would like to minister to them. Therefore, you welcome my name is Bishop J.B. Masinde. I'm your pastor. Hallelujah. Those of you watching us from Greenspan, Umoja Free, K-Road Campus, main campus. Hallelujah. Give the Lord a hand clap offering and welcome my brother Benson Kabucho. He'll be working with me as we serve God in this format, and I know it shall be a blessing for you. You shall hear his voice after this confession. Let's make a confession together. 3, 4. I allow the word of God to illuminate and enlighten my path to the principles of his kingdom. I let go of past traditions and failures that I've held until today. I embrace God's principles, a new revelation, and a new mindset. So help me God. I am empowered by the Holy Spirit in every aspect of my life to live victoriously through God's new covenant, and I'm an adversity to sin, to sickness, poverty, and the wiles of the enemy. I am established and I am rooted in his purpose for my life, and I am transforming my generation. So help me God, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. And together we said, amen.
Amen.
And again we said, amen.
Amen.
Glory be to God. Thank you very much, my brother Benson Kabucho. Please welcome, and we want to look at the Word of God together as we continue talking to you about wealth creation. Now, this morning, I want to talk about the things that cause financial ruin.
Asubuhi ya leo ningelipenda kuzungumza mambo ambayo uharibu kifedha ama ufanisi.
You may find that God wants to bless you.
Ungepata kuona ya kwamba Mungu angelipenda kukubariki,
But if you don't know how to handle the finances God gives you,
lakini kama wewe hauwezi kutunza mali ambao Mungu amekupatia,
you can enter financial ruin.
unaweza kuingia katika uharibu wa kifedha.
Not because it is the will of God,
Sio kwa sababu ni mapenzi ya Mungu,
but because of your own carelessness.
lakini ni kwa sababu ya kutojali kwako.
The prodigal son,
Yule kijana mpotevu alikuwa na baba na akampa fedha,
he had a father, and he gave him money, the part of inheritance that belonged to him.
fedha ambazo zilimwangukia huyu kijana.
And the Bible says he went to a far country
Na Biblia inasema na akaenda nchi ya mbali
and he wasted his money.
na akapora pesa zake zote akaziharibu zote.
And in a few months, the man was broke.
Na baada ya miezi kadhaa huyo kijana akawa fukara kabisa,
He entered into financial ruin.
na akaingia katika ule uharibifu wa mafanikio aliyokuwa nayo,
And he started now looking for a job.
na akaanza kutafuta kazi.
And he went and joined himself, the Bible says, to someone from that country.
Na Biblia inasema ya kwamba akaungana na mtu mmoja katika nchi ile aliyokuwa.
The man who was rich, alikuwa ni tajiri.
Na huyu mtu alikuwa ni tajiri,
And instead of giving him what his father gave him,
na badala huyu tajiri kumpa kile babake alimpa,
he sent him to look after swine.
akampeleka aende kutunza nguruwe.
My brother, my sister, when you're in financial ruin,
Ndugu yangu, dada yangu, wakati umeharibikiwa na fedha na ufanisi,
you get into forced labor,
utaingia katika kazi ambayo haikufai na ni kazi ya lazima.
doing the kind of work you don't like,
Unafanya kazi ambao hupendi,
getting a salary you don't like.
unapata mshahara ambao haukufurahishi.
The Bible says he was eating food with a swine.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa kila chakula pamoja na nguruwe.
You will be eating stuff you don't like,
na unakula vitu ambavyo hutaki,
dressing in a way you don't like.
na unavalia matambara ambao haikupendezi.
But once upon a time,
Lakini wakati mmoja ulikuwa na fedha, ulikuwa na mali,
you had money, you had resources, but you find you have entered financial ruin.
lakini unajikuta ya kwamba umeingia katika ufukara wa kifedha.
Listen to what the Bible says about you.
Sikiza vile Biblia inavyosema juu yako wewe, mpendwa wangu.
Dear child of God. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili.
Waraka wa 3 mlango mstari wa 2
Mstari wa pili. But John says, beloved,
anasema hivi: mpenzi, naomba
I pray that you may prosper in all things
ufanikiwe katika mambo yote
and be in health,
na uwe na afya yako
just as your soul prospers.
kama vile roho yako inavyofanikiwa.
It is the will of God for you to prosper.
Sikiza ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ukaweze kufanikiwa.
First of all, in your soul.
La kwanza, mwili, roho yako.
Please get this point very clear.
Tafadhali ningelipenda wasikizaji muweze kuelewa pointi hii.
Even when we are talking about creating financial wealth
Hata tunapozungumza juu ya kufanikiwa kifedha
and to multiply your money, kuzalisha mali,
na kuweza kuzalisha mali,
it is important you understand.
ni muhimu upate kuelewa.
Jesus says, what shall it profit a man
Yesu Kristo akasema, na itamfaidi nini mwanadamu aupate ulimwengu mzima lakini aupoteze nafsi yake?
to gain the whole world, yet lose his own soul? So the most important thing the Bible says,
Kwa hivyo jambo la muhimu ya kwamba Biblia inasema ni kwamba utunze nafsi yako,
watch over your soul. Out of your soul flows the issues of life.
na kutoka ndani ya moyo wako kutabubujika chemichemi za uzima.
It's important you understand and know
Ni muhimu upate kuelewa na ujue wakati wewe
that as your soul prospers, kiroho,
unapofanikiwa kiroho,
God wants you also to prosper
Mungu pia angelipenda ufanikiwe kifedha, hata katika afya yako,
financially and even in your health. Because when you are in good health,
kwa sababu unapokuwa na afya njema, hiyo inakulinda
that one protects you from one major area that consumes our finances.
kutokana na jambo ambalo humaliza fedha zako.
Get this will, child of God.
Hebu ukaelewe, mtoto wa Mungu.
In 2 Corinthians chapter 9
Wakorintho wa pili mstari wa 9 na mstari wa 8.
and verse 8. Look at the will of God for your life.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
And go to finish the verse.
ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema.
That you may be able to abound in all things and having all sufficiency in everything, have an abundance for every good work. God's will for you, child of God, is that you may prosper in all things.
Mapenzi ya Mungu, ndugu yangu, ni kwamba Mungu angelipenda ufanikiwe kwa njia zote
Have an abundance for whatever work you need to do.
na uwe na tele katika kila kitu unachofanya,
Have more than enough for whatever project you are working on.
na uwe na zaidi kulingana na mradi ulio nao.
The will of God for you
Mapenzi ya Mungu kwako
is not just to have barely enough like the children of Israel had in Egypt,
sio tu na upungufu kama vile wana wa Israeli walivyokuwa katika nchi ya Misri,
or just enough in the wilderness,
ama tu ya kutosheleza mahitaji yao walipokuwa kule jangwani.
but more than enough
Lakini maandiko yanasema uwe na zaidi
in a land flowing
katika nchi inayotiririka maziwa na asali.
milk and honey. That is the will of God for you.
Basi hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Therefore, child of God, whatever it is you want to do,
Kwa hivyo mwana wa Mungu, chochote unachotaka kufanya, tunakuombea
I am praying for you. May God give you more than enough
na Mungu akuzidishie hata zaidi katika fedha zako, katika mapato yako, katika mawasiliano yako, na neema ya Mungu katika maisha yako.
in your finances, in your resources, in your connection, in the grace of God upon your life. Moses, when they were building the temple,
Musa alipokuwa anajenga hekalu, watu walimletea ripoti,
they brought him a report. They told him, Moses, people have given more than we need.
wakamwambia Musa, watu wametoa hata zaidi tunavyohitaji.
I am praying for your church.
Ninaomba Naombea kanisa lako
May you know God giving you abundance.
na upate kuelewa kwamba Mungu akupatia hata zaidi,
But that is the will of God concerning you.
kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kukuhusu wewe,
That you may walk in abundance in everything,
ili ukatembee katika utele na katika kazi njema.
in every good work. When you want to take your children to school,
Unapopeleka watoto wako shule, uwe na zaidi.
more than enough. You want to build a house for yourself, may you have more than enough.
Unataka kujenga nyumba, uwe na zaidi.
You want to buy a piece of land, more than enough.
Unataka kununua shamba, uwe na zaidi.
You want good transportation for your family, may God give you more than enough.
Hata unataka mawasiliano na Mungu aweze kukupatia hata zaidi.
That is His will and purpose for your life.
Maana hilo ndilo kusudi la Mungu juu ya maisha yako, uwe na zaidi na tele.
More than enough, more than enough. Jesus tells us in John chapter 10,
Yesu anatuambia katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 ya kwamba mwizi
verse 10, the thief comes to steal,
yeye huja kuiba, kuua na hata kuangamiza.
to kill, and to destroy. But he says, but I have come that you might have life and have it more abundantly.
Lakini anasema, lakini nimekuja ili uwe na uzima na uwe na huo uzima tele tele.
That is the will of God concerning you.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako.
He tells Peter that no one
Anamwambia Petro kwamba hakuna yeyote ambaye amewacha chochote kwa sababu yangu
who has left anything for my sake and for the sake of God's kingdom, who shall not receive the same
na kwa sababu ya ufalme wa Mungu ambaye hataweza kupokea hata zaidi ya mara 100 katika maisha haya ya duniani na uzima wa milele na hata ulimwengu ujao.
100 times in this present world and still have everlasting life in the world to come. Understand the will of God for you.
Hebu ukaelewe mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Philippians chapter 4, verse 19.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19.
Verse 19. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema, na Mungu wangu atakutana na mahitaji yako, mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake ndani ya Yesu Kristo.
And my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. That's a blessing, my child of God.
Hiyo inabariki.
And I declare over your life,
Na ninatangaza juu ya maisha yako, wewe ni mtu unatoa, wewe unatoa fungu la 10, wewe ni mkarimu.
you are a giver. You are a tither. You are generous. May this God of the Bible supply all your needs according to his riches,
Na huyu Mungu wa Biblia anakutana na mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake, sio katika serikali ya Kenya,
not those of the Kenya government, not those of the Ugandan or Tanzanian government,
sio utajiri wa Tanzania ama Uganda ama Kongo, popote unapotizama, hata Amerika na UK.
or Congo, wherever you are watching us from, or even America or the UK, because sometimes human governments are broke.
Kwa sababu wakati mwingine serikali za wanadamu huwa zimefilisika,
But the government of God, the kingdom of God, is never ever broke.
lakini ufalme wa Mungu hauwezi kuwa na ufukara.
I pray for you.
Ninakuombea
May God supply to you
na Mungu akutane na mahitaji yako kulingana na utajiri wake, na sio utajiri wa nchi yako, lakini huu utajiri ambaye huyu aliyesema tupatie leo mkate wetu, na akutane na wewe.
according to his riches, not the riches of your country, but his riches. The one who said, give us this day our daily bread. May he supply. Listen to what he says in the book of Ephesians, chapter 1 and verse 3.
Sikiza vile anavyosema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 1 na mstari wa 3.
Get this verse.
Hebu angalia hili andiko.
It says, blessed be God,
Na Mungu abarikiwe aliye Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo,
the Father of our Lord Jesus Christ, who has already blessed us
ambaye tayari ametubariki
in all spiritual blessings
katika baraka zote za kiroho ndani ya Yesu Kristo.
in Christ Jesus. Child of God, you are already blessed.
Mwana wa Mungu, wewe tayari umebarikiwa, hata wewe baraka zako
Your provision for your clothes, for your food, all of it is provided for in your finances.
na chakula chako, mavazi yako yote Mungu amekupatia ndani ya Yesu Kristo.
In Christ Jesus, there's provision for you.
Kuna mapato kwako.
That is God's will for you.
Hivyo ndivyo anafanya kwako.
Then the question comes,
Basi swali linakuja linasema,
how come we get into financial problems?
basi ni kwa nini huingia katika majanga ya kifedha?
What causes us get into financial ruin?
Ni nini basi inatupeleka tuwe tunafilisika?
There are 5 things I would like to share with you.
Kuna mambo matano ningelipenda kushiriki nanyi.
Please learn this, child of God,
Na mwana wa mtoto wa Mungu,
because I want you to learn how to create wealth.
jifundishe haya Jinsi ya kuweza kupata rasilimali na kuzalisha mali.
Na kuzalisha mali. Because, listen to me, friends, we have been teaching you the whole week
Nisikizeni rafiki, tumekuwa tukiwafundisha juma hili lote
on savings
juu ya kuweka akiba
and investing your finances
na kuweza kuwekezaji
so that you can know how to multiply your riches,
ili uweze kujumulisha utajiri wako,
so that you can have more money and more resources.
ili ukaweze kuwa na pesa zaidi na uweze kupata mafanikio mengi.
What you have eaten,
Kile ambacho umekula na kile ambacho umelipa mwenye nyumba na kile umelipia kwa matatu na umelipia chakula chako na umelipa daktari,
what you have paid your landlord, what you paid for the matatu, you paid for your food, you have paid your doctor. All that is not your money.
hiyo yote siyo pesa zako, hiyo imeenda.
That one is gone. The one you paid school fees for your children,
Ile umelipia watoto wako shule, hiyo imepita, si pesa zako.
that is gone. It's not your money. What is yours?
Kile ambacho ni chako
It's what you have paid your tithe,
ni ile umelipa fungu la kumi,
what you have given to the poor, because the Bible says,
ni kile umepatia maskini, kwa maana Biblia inasema
whoever has pity on the poor
yeyote ambaye amempatia masikini,
has lent to the Lord,
yani ni kana kwamba amemkopesha Mungu, na Mungu lazima atamlipa.
and God will repay him. And I taught you, people who are diligent, wenye bidii,
Na niliwafundisha watu ambao wenye bidii, mojawapo ya jambo ambalo wanafanya
one of the things they do, they extend their hands to the needy and to the poor.
huwa wananyoosha mikono kwa wanaohitaji na hata maskini,
And they don't forget to pay their tithe.
na hawakosi kulipa fungu la kumi.
And at the same time, they save and they invest.
Na vivyo hivyo wanaweka akiba na wanawekeza.
That's your money.
Hizo ndizo pesa zako.
Learn that. But whatever remains,
Ujifundishe hiyo. Kile ambacho kimebaki, swali ni hili, utatumiaje?
question is this: how do you use it? In Ecclesiastes chapter 3 verse 1,
Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1.
the Bible says to everything there is a season
Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo ina majira yake
and a time for every purpose under heaven.
na wakati na kusudi lake chini ya mbingu.
Understand this, friends.
Ukaelewa hii,
One of the reasons we enter financial ruin
mojawapo ya shida inayotukabili kifedha
is when our priorities are wrong.
ni wakati malengo yetu ni mabovu.
The prodigal son,
Yule mwana mpotevu
when he got money from his father,
alipopata fedha kutoka kwa baba yake, yeye alikuwa na malengo mabovu, akaondoka nyumbani
he had wrong priorities. He left home where they were generating income,
pale ambapo walikuwa wanapata mapato.
and the Bible says he went and spent that money
Na Biblia inasema alienda akatumia hizo pesa
in ways that did not bring him income.
kwa njia ambazo hakupata mapato, na ghafla bin huu akawa hana chochote, na angepata na ukipata mkopo
And very soon, he was broke. If you get a loan, and you start using that loan
na uanze kutumia huo mkopo kwa vitu ambavyo visivyo,
for the wrong things, if you get your money, your salary, dividends,
na ukipata fedha, mshahara wako na hata riba na fidia,
shares, you have got some money from somewhere.
yani umepata pesa mahali uliwekeza.
What is your priority?
Sasa malengo yako ni yapi?
If you don't have the right priorities,
Na kama huna malengo yaliyo sawa, hivi karibuni hizo pesa zitatoweka.
very soon that money will all be gone. Check your priorities.
Hebu angalie mapendekezo yako.
The woman we talk about
Yule mwanamke tunayezungumza juu yake katika Methali mlango wa 31, Biblia inasema
in Proverbs 31, the Bible says she looked at all her engagements,
yani akaangalia kila kitu chake
and whatever was not profitable,
na chochote ambacho kilikuwa hakina faida aliwacha.
she left it. Some of us were engaged in very many things,
Wengine wetu tunajiingiza kwa mambo mengi,
and many of them that are not profitable at all.
na hayo mambo tunayojiingiza hayana faida yoyote.
Wasting your time, wasting your money, wasting your resources, wasting your strength.
Unapoteza wakati wako, unapoteza pesa zako, unapoteza mapato yako, unapoteza nguvu zako.
Paul says, let us not walk as fools,
Naye Paulo anasema Na tusitembee kama wajinga.
Let us walk as wise,
Hebu na tutembee kama watu walio na hekima, kwa maana siku ni ovu.
because the days are evil. The sons of Issachar, they understood the times,
Wana wa Isaka walielewa majira na wakati,
and they understood what they ought to do in which time.
na walielewa ni yapi wangelitaka kuyafanya.
If your priorities is wrong,
Ikiwa malengo yako ni mabovu,
you'll discover that you are wasting your money.
utagundua ya kwamba wewe unapoteza fedha zako.
You are putting your money in dodgy investments.
Unawekeza pesa zako kwa mahali pasipofaa,
You start doing things that you do not need.
na unaanza kufanya mambo ambayo hayana haja.
You are buying clothes you don't need.
Unanunua nguo hauzihitaji, unanunua viatu ambavyo hauhitaji, unanunua gari ambao hauihitaji,
You are buying shoes that you don't need. You are buying a car that you don't need to impress someone who does not even care.
ili uweze kumpendeza mtu ambaye hana hajali lolote.
Because you want to impress other people.
Ama unataka basi kufloss na wengine na unataka kujionyesha,
And you want to show off. So you end up buying clothes that you don't need.
yaani unanunua mavazi ambayo hauhitaji
You end up buying things, doing stuff that you really don't need.
na unafanya mambo ambayo hayana faida kwako,
And the people you are trying to impress,
na watu ambao unaenda kufloss kwao hata hawakujua, hawajui, hawajali.
they don't even know about it. They don't even care about it. Even if you ask them, by the way, what color of shoes was I wearing yesterday?
Hata ukiwauliza nilivaa kiatu aina gani, hata hawajui ilikuwa kala gani.
They don't even know. They never checked your feet. Because to them is an issue.
Yaani kwao si kitu kabisa.
And that is what is making some of us waste our money.
Na hiyo ndio mojawapo ya jambo linalofanya sisi tupoteze pesa zetu.
Compulsive buying.
Yaani wewe ukipata kitu unanunua bila mpango.
Because someone has written their sale, sale, sale.
Ati kwa sababu imeandikwa wanauza kwa bei ya chini, ni sale, ni sale.
And you go in there, and the discount they are giving you
Na unaingia pale na ile discount wanakupatia
is 99 shillings.
ni shilingi 99.
And you look at it and you say, oh, it is less than 100.
Yaani unaona ati ya kwamba bado haijafika 100.
Seriously speaking, 99 shillings and 100.
Kwa kusema ukweli. Yaani 99 na 100.
What difference does it make?
Tofauti ni nini?
Even if someone gave you 1 shilling back,
Hata kama mtu angeupatia shilingi 1, utafanya nini na shilingi 1?
what will you do with 1 shilling today? But someone has told you, there's a sale.
Lakini mtu amekwambia yaani kuna chini bei imeshushwa.
And so you buy it.
Kwa hivyo unanunua, unapeleka nyumbani, unagundua hata kwamba hauhitaji na umelipia.
You take it to your house, and you discover you don't need it. But you are paid for it. Someone tells you, malipo ya pole pole.
Mtu mwingine anakuambia ati ya kwamba ni malipo ya pole pole.
You shall pay slowly, slowly, slowly.
Yaani utakuwa unalipa pole pole pole.
So you go and buy that thing, and you are paying this person slowly, slowly, slowly.
Unaenda unanunua na unalipa huyu mtu pole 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 pole.
This is some of the things that are causing us financial ruin.
Haya ndiyo mojawapo ya mambo ambayo yanatuharibikia kifedha.
Wrong priorities.
Yaani malengo mabovu.
And we are doing things we don't need to do at this time.
Na tunafanya mambo hatuhitaji kuyafanya sasa.
In your budgeting,
Na katika bajeti yako,
where are you putting most of your money? Uzito wako umeweka wapi?
wewe pesa zako unaziweka wapi?
Where is the weight of your money?
Pale palipo na uzito wa fedha zako ni wapi?
Because some of you insist you must eat lunch every day
Kwa maana wengine wenyu mnasema ati ni lazima ule lunch katika restaurant fulani na hoteli fulani.
in a certain restaurant, in a certain hotel. Mpendwa, I hear you.
Rafiki, nakusikia, lakini unaweza?
But can you afford it? Because I told you, this 80%, themanini kwa mia, or 60%, where are you spending it?
Kwa sababu nilikuambia hii 80% ama 60%, hii unaitumia wapi?
Are you spending it all on food?
Je, unaitumia yote kwa chakula?
Or all on housing?
Ama yote unalipia nyumba?
Or all on transport?
Ama katika usafiri?
Or all on education?
Ama katika kusomesha watoto?
Or all on medicine?
Ama kununua dawa?
Believe me, those are necessities.
Niamini, hayo ni mambo muhimu, ni muhimu.
Those are necessities. But how much are you spending on a house?
Lakini wewe nyumba unalipa pesa ngapi?
What will it profit you to live in a house
Basi itakufaidi nini kuishi katika nyumba
that will take 80% of your salary?
ambayo itachukua 80% ya mshahara wako?
How will you survive on 20%?
Na wewe utawezaje kujimudu na 20% na inayobaki?
Must you live in that house?
Ni lazima ukae kwa hiyo nyumba.
You can move to a cheaper house
Unaweza kusonga kwa nyumba rahisi na utaweza kujimudu.
and you will survive. You insist on driving a car.
Wewe unataka bado kuendesha gari.
Can you afford to drive a car?
Je, wewe unaweza kuendesha hilo gari?
When I bought a car first,
Niliponunua gari kwanza, rafiki yangu mmoja aliniambia, Bishop, kununua gari
a friend of mine told me, JB, buying a car is like marrying a second wife.
ni kama kuoa mke wa pili, kwa sababu hili gari
Because this car will come with demands. Inakuja na mahitaji yake.
lina mahitaji yake.
It will need petrol, spare parts, repairs, servicing.
Nahitaji petrol, spare parts, hata kuipeleka garage service.
And you'll find someone,
Na utakuta mtu kwa sababu analo gari, watoto hawapati chakula
because he has a car, children will not get food because he must buy a spare part.
kwa sababu lazima anunue vipuli vya gari.
He'll come home with a piece of metal
Anakuja nyumbani na kichuma
that will be fitted in that car.
ambayo itawekwa kwa hilo gari, na watoto hawana chakula.
But the children have got no food. That is wrong priority.
Hayo ni mapendekezo mabovu.
Why must you drive a certain kind of a car?
Ni lazima uendeshe gari fulani.
I tell people, me, I pastor in Umoja. I pastor in the Eastlands of Nairobi,
Mimi ni mchungaji upande wa mashariki ya Nairobi,
a place called Umoja Estate.
mahali panaitwa Umoja.
Housing is cheaper in this part of Nairobi than many other parts.
Gharama ya kodi ya nyumba upande huu wa Umoja iko chini kuliko sehemu zingine za Nairobi.
And therefore, many people live in it's a high density area. Many people live around here.
Kwa hivyo huku kuna halaiki ya watu,
And you can see very strange behavior sometimes.
na unaweza kuona tabia ambazo ajabu ajabu.
You find someone coming with a very expensive car,
Utakuta jamaa amekusukumia gurudumu la gari, ni machine,
machine, and they are parking in front of an extension.
na utaona hiyo gari ameisukumia pale karibu na nyumba ya extension.
And he lives in the extension of a main house.
Yeye anaishi chumba kile kidogo,
But he must drive a very expensive car.
na yeye ni lazima aendeshe gari ya bei.
That's what I'm calling wrong priorities.
Hiyo ndio nasema basi ni mapendekezo mabovu.
It causes financial ruin.
Hiyo basi ni kuharibu fedha.
Because you'll find some of those cars,
Wewe utakuta hayo magari
you destroy one thing,
inaharibu kitu moja, na unaenda garage.
and you go to the garage. The amount of money you'll need to fix that car,
Pesa ambazo utahitaji kununua vipuli vya hiyo gari, itakubidi ununue gari nyingine.
you may have to buy another car. That's what I'm calling wrong priorities.
Hiyo basi ni mapendekezo mabovu.
One time I had a car
Wakati mmoja nilikuwa na gari
that I spent more time in the bonnet than in the cabin.
ya kwamba nilitumia wakati mwingi chini ya bonnet kuliko ndani.
Every time I left home,
Kila wakati nilipotoka nyumbani kuna kitu kilitendeka.
if something happened, you'll find me having lifted the bonnet.
Ungenikuta katikati ya barabara nimeinua bonnet.
Or you Americans call it the hood.
Waamerika wanaita hood.
And I'm looking to find out what is wrong.
Na ninaangalia shida ni nini.
Until I remember this word.
Na ninakumbuka kitu hichi kimoja.
The Bible says, the blessing of the Lord, they make rich and add no sorrow.
Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha na hazina majuto.
And I said, no, this one is adding me some sorrow.
Nikasema hii inanipatia majuto.
I sold it off as scrap metal.
Nikauza kama scrap metal.
And for 2 years,
Baada ya miaka mbili, kwa miaka mbili nilikuwa natembea kanisa, nilikuwa nahubiri ibada mbili, wakati mkubwa,
I used to walk to church. I was still preaching. 2 services, powerful time. And I never lost the anointing I have.
na sikupoteza upako Mungu ambaye amenipa.
Don't waste your money on a car you cannot maintain.
Usiharibu fedha zako kwa gari ambalo hauwezi kutunza.
Don't live in a house you cannot afford.
Usiishi kwa nyumba ambayo huwezi kulipa kodi.
Don't insist on having lunch in restaurants you can actually ill afford.
Si lazima uende kwa hoteli ambao huwezi kuafford.
And your children, let's talk about your children.
Hebu tuzungumze juu ya watoto wako.
Must they go to an academy?
Kwani hawa watoto ni lazima waende academy?
My children are studying in this academy.
Yaani watoto wangu wanasoma shule hii.
I told you I pastor in the Eastlands.
Niliwaambia mimi nafanya kazi kama mchungaji huku Eastland.
And there are so many good schools in this area, including our King's School here in Umoja.
Kuna shule nyingi hata hapa King School.
But you'll find people living here.
Lakini utakuta watu wanaishi Umoja.
Buses are coming here at 5 a.m. in the morning.
Basi ya shule inakuja hapa saa 11
Ya shule. From some of the top schools in Nairobi,
kutokana na mashule makubwa makubwa huku Nairobi.
collecting children at 5:30 in the morning.
Yaani kuja kuchukua watoto saa 11.
Because you want to tell people, I live in Umoja,
Unataka kuambia watu mimi naishi Umoja, naishi Kayole, naishi Donholm, naishi Buruburu.
I live in Kayole, I live in Donholm, I live in Buruburu, but my children go to school in Lavington,
Watoto wangu wanaenda kule Lavington, Kilimani, Kileleshwa, Karen.
Kilimani, Kileleshwa, Karen. That's what I'm talking about.
Hiyo ndio ninazungumza juu yake.
Wrong priorities.
Hayo ni mapendekezo mabovu.
Are you telling me the school that we have here, children don't pass?
Wewe unaniambia shule zote zimetuzunguka hapa Umoja, watoto hawapiti.
And you'll hear a parent telling you, hiyo shule inapitisha watoto.
Unaniambia ati ya kwamba ati hiyo shule inapitisha watoto.
It is not shule that pitishes children.
Sio shule inapitishaga watoto.
It is children who pass.
Ni watoto ambao husoma wanapita.
And wherever school they are in,
Na wao ni shule gani?
they shall, if they work hard and they are not lazy, they shall make it.
Wakifanya bidii na si wazembe, wataweza kushinda.
You can take them to an academy, but if they are lazy
Unaweza kuwapeleka academy, lakini wakiwa ni wavivu
and they don't have what it takes,
na hawana kile ambacho wanatakiwa wawe nacho, hawataweza.
they shall still not make it. I lived in Eastlands.
Nimeishi miaka yote huku na watoto wangu nimewafundisha huku shule ya msingi ya Kanjo,
I educated my children around here in city council schools because I could not afford academies.
kwa sababu singeweza kuwapeleka academy.
And today I can testify
Na leo ninaweza kutoa ushuhuda, hizi shule za Kanjo
from those city council schools, they are professionals in this country.
na wamekuwa watu professional.
I bless your children.
Nabariki watoto wako, tafadhali
Please don't get into wrong priorities.
wewe usiingie kwa mambo yasiyofaa.
Buying food you cannot afford.
Kununua chakula ambao huwezi, mavazi ambao ni ya bei huwezi, gari ambao huwezi kutunza.
Buying clothes you don't need. Driving a car you cannot afford. Taking your children to a school that you can ill afford.
Yaani unapeleka watoto shule za hali ya juu,
Trying to impress people don't even care about you.
yaani unajaribu kujipendekeza kwa watu ambao hawana shughuli na wewe.
Listen, I want to challenge you, friend.
Na ninakuhimiza,
Stop investing in wrong things,
wacha kuweka rasilimali yako kutokana, haswa wakati wa budget
especially in your budgeting and your expenditure.
na matumizi yako.
The Bible says we must give a sober estimate.
Biblia inasema itakubidi wewe uwe na takwimu ambayo ni sawa na chochote unachofanya, hebu na ukaufanye kwa wewe.
This is our standing. And whatever it is you do, do it in modesty. Don't try to impress people.
Usijaribu kufurahisha watu.
I've informed you.
Hebu nikwambie,
We are not even looking at the color of your dress today.
sisi hata hatuangalii
We don't even care about your hairstyle.
hata vile nywele yako umeichana.
You could have spent 6,000 shillings on it.
Unaweza kuwa ulitumia 6,000.
There's no price tag that his hairstyle has cost six. There's no price tag on that hairstyle. It is not there. We are not seeing it.
Hiyo nywele yako bei haikuwekwa hapo nyuma kisogo.
It is just you who knows.
Ni wewe tu unajua.
But that money, you could have used it, put it in a better investment.
Lakini hizo pesa ungeweza kuweka kwa uwekezaji na upate kitu ambacho,
Sell some stuff that you don't need. Sell some of the stuff you don't need.
uza vitu ambavyo hautaki.
Transfer your children to a school that's more affordable.
Hamisha watoto wako uwalete shule ambazo utalipa vizuri bila kung'eng'ana,
Downsize your dwelling place.
na ukaweza kupunguza kule unakoishi.
You don't have to eat lunch.
Si lazima ule chakula cha mchana,
Be like me. Kuwa kama mimi.
uwe kama mimi.
For 2 years, I rode on buses.
Kwa miaka 2
I went on public transport.
nilikuwa na basi na nikaenda hata mguu na nini, na nilikuwa sawa, na upako haukupungua, na amani juu ya maisha yangu na neema ya Mungu katika maisha yangu haikuenda chini.
And I was okay. The anointing never disappeared. The grace of God on my life and the grace of God on my life never went down. I challenge you.
Na kuhimiza,
It is important you understand
ni muhimu upate kuelewa mapendekezo yako.
your priorities. Don't waste your money and your resources
Usiharibu pesa zako na rasilimali kwa vitu ambavyo huvihitaji.
on things you don't need. Trying to impress people don't even care for you.
Yaani unataka kufrosi kila mahali.
Number two is let us stop wasting.
Ya pili, uharibifu wa vitu.
Let us not waste.
Tuache uharibifu.
There's a lot of wastage in our lives.
Katika maisha yetu kuna uharibifu mwingi.
Some of us are hemorrhaging financially. We find it's like Tunavuja kifedha.
Wengine wetu Wengine wetu ni kama tunavuja kifedha.
There are some taps you have opened in your life where your money is going that it should not be going there.
Wewe katika maisha yako ni kana kwamba kuna mifereji, pesa zako zinadondoka huko.
I told you, in Africa, we've got friends, relatives, brothers, sisters, and all that.
Niliwaambia huku Afrika tuna marafiki, mashemegi, nini, hao wote.
Therefore, I said, when you are budgeting,
Na nilisema wakati unafanya bajeti yako
it is important you set aside some money.
ni muhimu ukatenge pesa kiasi fulani na useme hizi pesa, yani kiasi fulani ndio nitatumia
And he said, this money, this percentage is what I shall use to help the need in my life.
kusaidia wanaohitaji katika maisha yao.
Once it is over,
Na hizo pesa umezitenga, zikikwisha, ikiisha, wewe uachie hapo.
when it is finished, stop it. Jesus said, the poor and the needy shall always have with you.
Yesu akasema wanaohitaji na masikini daima watakuwa pamoja nanyi.
You must understand, dear child of God,
Mwana wa Mungu, inakupasa upate kuelewa,
you are not the savior of the world.
wewe sio mwokozi wa ulimwengu.
Jesus is the savior.
Yesu ndiyo mwokozi.
You are not the provider in the world.
Wewe sio unakutana na mahitaji ya dunia.
Jesus is the provider.
Yesu ndio anakutana na mahitaji yao.
You are only a channel,
Wewe ni mfereji na wewe una kiwango.
and you are limited. Some of you are half inch,
Wengine wetu ni nusu inchi, wengine ni inchi moja,
others are your 1 inch, others are 3/4 of an inch or 2 inches.
wengine ni 3/4 ya inchi ama inchi 3.
But you must have a limit.
Lakini itakubidi wewe uwe na kikomo.
You cannot just keep on dishing your money to everybody who asks you.
Huwezi kuwa wewe unatoa pesa kila mahali, hutaweza.
No, no, no. Give yourself a budget.
Hebu jiwekewe budget.
So you say, in my finances,
Unasema katika fedha zangu
every month, 10%
kila mwezi 10% ndiyo fungu la 10, 20% mimi hiyo naiwekeza, nawekeza
is my tithe. 20% I am saving. I am investing. 10%
10% nimeiweka kando kuwasaidia wanaohitaji kanisani,
I've set aside to help the needy in the church, around me, my relatives. That's it.
mashemegi, watu wa ukoo wetu.
Don't, your house should not be college ya mashemeji. No, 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 no.
Nyumba yako sio college ya mashemegi wote.
Don't allow that.
Usikubalie hiyo.
And once that money is closed,
Na pesa hizo zikiisha, tafadhali
please, the 60%
hizo 60% ambao umeweka kando kwa nyumba,
that you have set aside for your housing, transport, food, children, health, clothing, don't touch it
usafirishaji, chakula, watoto, afya na hata mavazi, usiguse
to start helping the needy.
uanze kusaidia ati masikini.
No, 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 no.
Hapana.
That's where wastage comes in.
Hapo ndipo upunjaji wa pesa unaingia.
You must understand
Itakubidi uelewe tofauti
the difference between what is urgent in other people's lives and important in your life.
kati ya kitu cha dharura katika maisha ya watu wengine na kitu muhimu katika maisha yako.
I'll say that again.
Tarudia tena, dharura.
Urgent. Whenever people come to you, they come, this is urgent.
Watu wanapokuja kwako, wanakuja wanakuambia hili ni jambo la dharura, yaani
You must help me here. My Shylock is chasing me. My landlord is chasing me. I must pay this.
mwenye nyumba ananifukuza, lazima nilipe saa hii.
I must pay this now, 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 now. It is urgent
Ni jambo la dharura katika maisha yao, lakini sio muhimu katika maisha yako.
in their lives, but it's not important in your life. Oh, Bishop JB, what are you teaching us?
Bishop JB, unatufundisha nini?
I'm helping you to stop wastage.
Na kusaidia uache upunjaji wa pesa.
They said Africa is not poor.
Wanasema Afrika si masikini.
No, but Africans are poor because of some of our traditions, some of our cultures, some of our behavior.
Hapana. Lakini Waafrika ni maskini kwa sababu ya desturi na mila zetu na tabia zetu ambao inaongoza kwa upunjaji wa pesa.
It leads to wastage. Yet in the book of John chapter 6
Katika Yohana mlango wa 6 na mstari wa 12,
and verse 12, Jesus teaches us not to be wasteful.
Yesu anatufundisha tusiwe watu ambao waharibifu.
After feeding 5,000 people
Baada ya kulisha wale watu 5,000 na mikate 5 na samaki wawili, Ungefikiria
with 5 loaves and 2 fish, you would have thought that Jesus would have said, "Let us go home."
ya kwamba Yesu angesema wacha tuende nyumbani.
No. He tells his disciples, when they were filled, "Gather up the fragments that remain
Hapana. Akawaambia wanafunzi wake walipojaa, na mkaweze kukusanya zile zote zimebaki,
so that nothing is lost."
ili kusiweko na kitu chochote kimepotea,
Mabaki yote yakusanywe.
na mabaki yote yakusanywe.
Everything that remained.
Mabaki yote yakusanywe.
Jesus is teaching you, stop wasting.
Yesu hapa anatufundisha msiwe watu wa kupoteza.
1 shilling, 10 shilling, ati ni 100 tu imeenda.
Shilingi moja, shilingi 10, ni 100 tu.
Listen to me, friends.
Nisikize, milioni 1, hebu toa 100.
1 million shillings, take out 100. It's no longer a million.
Hiyo si milioni 1.
So stop mixing your legs.
Kwa hivyo usichanganye miguu.
1,000 shillings, take out 10 shillings.
1,000, hebu toa shilingi 10.
It's no longer 1,000.
Hiyo sio 1,000 tu.
It's now in its hundreds. Stop wasting resources.
Wacheni kuharibu mapato.
Stop wasting your money.
Wacha kuharibu pesa zako.
Wastage is a major cause of financial ruin.
Yaani kule uharibifu wa fedha, hiyo ndio mojawapo.
If there's something that I thank God for,
Ikiwa kuna kitu namshukuru Mungu kwayo,
a lesson we have learned in this pandemic,
somo ambalo nimejifundisha katika janga hili
is that we can have cheap weddings
ni kwamba tunaweza kuwa na harusi ambazo si za bei kubwa
and funerals that are cheap.
na mazishi ambayo si ya fahari kubwa.
Some places where some of us come from,
Sehemu zingine kule wengine wetu tumetoka,
burying a child
yaani kumzika mtoto
was costing no less than quarter of a million shillings,
ilikuwa inatugharimu nusu milioni,
up over $2,500
yaani $2,500, yaani kumzika mtoto, yaani kumzika mtu mzima
to bury a child. To bury a grown-up could cost even $10,000.
ingetumika dolari 10,000.
In other words, a million shillings.
Kwa maneno mengine milioni 1.
Why? You find the budget, the people are budgeting.
Unakuta watu wanaweka bajeti, hema, viti, chakula, usafiri, mavazi, mambo hayo yote, fee ya mochari.
Tents, chairs, food, transportation, dressing, all those things, mortuary fees. Today,
Leo
that time they are telling you, oh, when a man from the Luo community or the Luhya community,
walikuwa wanasema ya kwamba mwanaume akitoka katika jamii ya Kiluhya na jamii ya Wajaluo
they must sleep in their compound for 2-3 days.
ati lazima akae kwa compound yake, watu wakule wachinjiwe.
People are eating a cow every day. Today, men are being buried
Leo wanaume wanazikwa bila kulala katika boma, na kinatendeka
without sleeping in the compound. And nothing is happening. Before they will tell you, oh, vitu itaharibika, oh, vitu kimoko biro kethore.
hapo.
Sasa ni nini? Hakuna kitu inaharibika. Listen to me, friends.
Hebu nisikizeni marafiki, yaani hii janga sio kuwa naisherehekea, na ninaiombea na nimekuwa nikiipinga kwa maombi.
I'm not celebrating Corona. I've been praying against it. Nimekuwa nikiipiga kwa maombi. But one thing I thank God for, it has shown us we can have a wedding with 100 guests and they are not eating.
Lakini kitu moja nashukuru Mungu ambao umetuonyesha, tunaweza kuwa na harusi na watu 100 na wasile na waende nyumbani
And they go home and they're not complaining.
na watu wasinungunike.
But before, when people are planning a wedding, you get a committee, have a goat eating, pre-wedding, raising money, because we need money for suits, for this cake, I have honeymoon.
Hapo awali watu wakipanga harusi, kuna committee na tule pre-wedding, matayarisho ya nini? Kwa hiyo tunaita suti kwa hao.
Today, where are you going for honeymoon? The hotels are closed. You do, the wedding is 1 hour, get your wife, go home.
Leo unaenda honeymoon wapi? Mahoteli yote yamefungwa.
Start making your own ugali in the house, and life goes on.
Kwa sali moja harusi inafanywa, nenda nyumbani.
God bless you. Oh, we thank God. I thank God for that development.
Nashukuru Mungu kwa maendeleo hayo.
Even after Corona,
Hata baada ya corona
we shall bury you the same day you die, some of you.
tutakuzika vivyo hivyo.
Some of you shall continue doing weddings with only... Listen to me, friends.
Hebu nisikizeni marafiki.
Some of the richest people in this world,
Watu wengine ambao ni matajiri dunia hii kama Prince Harry, yaani ndugu yake Prince William,
like the Prince Harry, his brother, Prince William, that actor, George Clooney and his wife, they are millionaires.
hao wote ni mamilionea.
But go and check their weddings.
Hebu enda ukaangalia harusi zao, ni wageni wachache
Limited guests who brought Fantastic gifts.
ambao wanaleta vipawa vya ajabu.
With you, you have no money.
Na wewe huna pesa.
You want us to give you money to do a wedding. You want us to give you even money to go and pay dowry.
Tukupatie pesa ufanye harusi, tukupatie pesa ukalipe dowry mahali,
Oh my God. Eh? And then you still want to bring up 3,000 people.
na unataka tulishe watu 3,000.
A wedding is a function that has got no financial returns.
Yaani harusi haina pesa zozote ambazo utafaidika kwazo, haileti mapato, ni hasara.
Haileti mapato. Ni hasara tupu. Then people give you glasses, basin, plastic plates, cards, and they take a photograph with you. And you say it was a big wedding. Brethren, let us stop wastage. Look at Harry. As rich as he is, he had only 100 guests in his wedding.
Hebu angalia harusi ya Harry.
Eh?
Yeye alipata tu watu 100 katika harusi yake.
Only in his wedding. Where are you taking 1,000 people?
Yaani watu 3,000, 5,000 unapeleka wapi?
That's why Africans, we are told, Africa is not poor.
Afrika sio maskini.
But Africans, we are poor because of some of our habits, traditions.
Wa Afrika, yaani sisi ni maskini kwa sababu ya tabia zetu na desturi.
You must keep a body in the mortuary for 1 month.
Yaani mtu anakaa mwezi mzima, jamaa amekufa.
That's wastage. The man is dead. When my father died,
Wakati baba yangu alikufa,
I decided I'll bury him in 4 days.
nilisema nitamzika baada ya siku 4.
Some people came and told me, you are hurrying your father's funeral.
Watu wakaja wakaniambia, wewe mbona wataka kumzika baba yako haraka hivyo?
Umeharakisha. I asked them, when do you want me to do that?
Unaharakisha mazishi.
Told me, put the other week.
Weka wiki juma hilo lingine.
By the time I was going to the village, I had already eaten one cow.
Na nilipofika nyumbani walikuwa tayari ng'ombe mzima wamemla.
By the time I was burying my father, I had eaten 3.
Na wakati nilizika baba yangu walikuwa wamekula ng'ombe 3.
That's why they wanted me to keep the body there.
Na hiyo ndio sababu wanataka
So that they may eat and make me have lost a father, now I'm losing property. That's wastage.
huko ni kupoteza.
Listen to me, friends.
Nisikizeni marafiki,
Let us stop hemorrhaging finances.
hebu tuache
Kuvuja pesa.
kuvuja pesa.
Live in a house you can afford.
Ishi kwa nyumba ambayo unaweza kulipia.
You don't have to have a meter. Put a token.
Si lazima uwe na mita, weka token.
Pay electricity as you need it.
Lipa nguvu ya umeme unapohitaji.
Sitima. Don't say, me, I'm lazima niwekewe mita. Utalipia watu ambao ni waizi wa stima, wewe ndio unawalipia. Weka token ulipe tu ile umetumia wewe peke yako. I'm helping you.
Jameni, ninawasaidia.
Try and control your budget.
Jaribu kuweza kukinga bajeti yako na matumizi yako.
Control your expenditure. It's very important.
Ni muhimu.
Check your priorities.
Hebu angalia mambo yako.
Check wastage.
Hebu angalia upotevu.
We'll pick up from here next Sunday
Na Jumapili ijayo tutaanzia hapo,
so that you don't get into financial ruin.
ili usiingie katika uharibifu wa fedha.
The prodigal son
Yule kijana mpotevu alipata pesa,
got money, got into activities that never brought him an income.
na yeye akaingia katika mambo ambayo hayakumpatia mapato, akapoteza kila kitu.
He lost everything. Check every activity you are doing.
Na jambo lolote unalolifanya
If it is not profitable, get out of that chama.
ikiwa haina faida yoyote, hebu ondoka kwa hiyo chama, toka kwa hicho chama,
Get out of that group. Get into groups that will help you multiply
ingia kwa vikundi ambavyo vitakusaidia kujumulisha pesa zako
and help you to grow your finances.
na wakusaidie kukuza fedha zako.
I pray for you and I bless you.
Ninawaombea na ninakubariki na ufanikiwe kifedha,
May your finances grow. May you be prosper in Jesus' name.
na ukaweze kufanikiwa katika jina la Yesu, na uwe na tele na wingi wa kila kitu.
May you have an abundance of everything, as is the will of God for your life.
Na hao ndio mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
I bless you in Jesus' name.
Ninawabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
See you next Sunday.
Niwaone Jumapili ijayo.
God bless you.
Mungu awabariki.